Tunataka kuwe na gridi ya taifa ya maji, kama ambavyo kuna gridi ya taifa ya umeme, kuwe na gridi ya taifa ya nini? Ya maji. Hasa gridi ya taifa ya maji. Kwa mfano nikupe research ya kweli. Research imefanyika na wataalamu. Ili maji yatumike kwa kunywa, huwa yanawekewa chlorine. Unajua? Yanawekewa nini? Chlorine. Wataalamu wakastade kwamba maji ya Ziwa Nyasa yenyewe yana chlorine inayotakiwa na Shirika la Afya Duniani. Yaani yametiwa chlorine na Mungu. Ukichukua pale hakuna maji ya kuyafanyia treatment. Research ya kwanza. Research ya pili, watu wamefanya research kwamba Tanzania iko na mahala pa juu. Kuna sehemu ambayo Tanzania ukiweka tanki pale, yani ukaweka grid alafu kuna tanki pale, Tanzania yote maji yanashuka. Kwa nini? Kwa gravity. Research imefanyiwa. Lakini sisi maji ya Ziwa Nyasa hatujawahi kuyatumia mpaka leo. Maji ya Ziwa Nyasa hatumiki mpaka leo. Inabidi tuchukue ya Ziwa Victoria tuwekee klorini kwenye debe. Lakini yaliyotiwa klorini na Mwenyezi Mungu yapo. Unajiuliza, unakaa unajiuliza, mimi nikianza kujiuliza jasho linaanza kunitoka.